Yake Mwenyezi Mungu wakashindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna wengine kutokana na uzee na maradhi pia nao hawakujaliwa. Sasa wewe kama Muislamu ukipata na fursa na nafasi ya kuwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote 30 au 29, alafu ukaenda katika swala ya Idi ukaswali, basi kitu cha kwanza cha wewe kukifanya ni kuhakikisha kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba almuslim haithuma halla nafa, kwamba Muislamu popote anapoikaa yeye hunufaisha. Kwa hiyo tunataraji kwa wewe ambaye uliopata kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wapate manufaa kutoka kwako, watu wapate amani kutoka kwako, watu wapate salama kutoka kwako.
Kuna mtoto kapotea,
Basi wale ambao ni wagonjwa basi wapate faraja kwa wewe Mwenyezi Mungu kukujalia kukupa siha nzuri.
ukitoka nje getini hapo utamuona upande wa kushoto, jirani na baa hapo, mtoto aliyepotea.
Lakini kwa wale ambao ni wajane, umefiwa na waume zao maskini, wewe uwape faraja. Lakini pia kwa wale ambao sasa wako makaburini, wewe kwenda makaburini kule kuwaombea dua.
Imamu kata ya Simba,
Lakini kwa ndugu zetu ambao maskini ya Mungu wamefungwa kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, wewe uende kule uwape faraja, uende kule uwaombee dua, uwape chakula. Lakini pia vile vile wale ndugu zote tulionao Waislamu na wasiokuwa Waislamu tujumuike nao pamoja. Kwa hiyo wewe kama wewe, iwe ni sehemu ya kuleta amani na utulivu katika siku hii ya leo. Kama wewe ni mtu wa bodaboda, unaendesha bodaboda, basi hakikisha katika bodaboda yako hii inakuwa ni moja ya sehemu ya kuleta amani katika bodaboda. Wapitaji waendao kwa miguu, wanaokuwa na vyombo kama vyombo vyako, iwe ni sababu ya wewe kuleta amani na usalama kupitia kwako.
wa kiume pia kapotea.
Kwa hiyo mi natoa amani, natoa wito wangu kwamba sisi kama binadamu tuwe ni watu wa kuhurumiana, hasa katika siku hii ya leo. Serikali yetu kama serikali iwe ni sehemu ya kuleta amani na utulivu, iwe ni sehemu ambayo ya kuangalia raia wake.
Salamu alaikum.
Huu ndio wito wangu.
Amepotea mtoto wa kiume member.
Na tumesikia pia kuhusu Huwa ni desturi tukishaswali swala ya Eid, ima ndogo au kubwa, tunakutanika baada ya sala ya asri.
Inshallah sogea karibu kama umempoteza mtoto.
Wengine huwa tunafanya baada ya sala hii ya Eid, tunakutanika sehemu pamoja, tunaambiana nini kifanyike baada ya Ramadhani.
Inshallah, na wazazi tuwe wazembe jamani, tunawaza ubwabwa kupata kununua mahitaji, lakini inshallah tuangalie na watoto.
Sisi tumejifanyia na kujiwekea mipango kwamba swala ya Eid tunaisali, lakini baraza la Eid litakuwa msikiti mkuu wa Ijumaa pale Shinyanga mjini.
Tusogee karibu kwa sababu mtoto analia, amevalia sweta la kijani inshallah.
Kule kutakuwa na ujumbe mzuri wa kuhusu nini kifanyike baada ya Ramadhani.
Aliyepoteza mtoto amevalia sweta la kijani, makadirio kuanzia miaka 2 mpaka 3.
Wewe uliofunga siku 30 katika Ramadhani hii, unataka uishi namna gani na binadamu wenzako, uishi namna gani na serikali?
Asogee kwenye member ili aweze kumchukua.
Haya ndiyo ambayo tunawaomba Waislamu wote wahudhurie ili wakaambiwe nini baada ya Ramadhani, mambo ambayo inatakiwa wao yafanye.
Aweze kumchukua, anasema
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
amekuja na luku, amevalia sweta la kijani. Makadirio ni kuanzia miaka 2 mpaka 3.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
Sogea karibu na member ili uweze kumchukua.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake alituwezesha leo hii Waislamu wote kushiriki katika ibada ya Eid al-Fitri baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na tuwe makini na watoto barabarani. Sheikh ametoka kuzungumza hapa bodaboda, kwa hiyo tuwe na tahadhari barabarani inshallah.
Tukiwa kama viongozi wa dini, nitumie fursa hii kutoa wito kwa Waislamu wote ndani ya Shinyanga na vitongoji vyake watambue siku ya leo hii ni siku tukufu, ni siku ambayo tunapaswa kama Waislamu kutekeleza wajibu wetu, kushirikiana, kutembeleana, kusaidiana.
Amepotea mtoto mwingine ana miaka 2, anaitwa Nader, amevalia kanzu nyeupe, naye atakayempata asogee mbele huko inshallah.
Na pia tunapaswa tuhakikishe wale wajane, watoto yatima tunawaona ili tuweze kuwafanya na wao wapate furaha siku ya leo.
Amepotea mtoto mwingine wa miaka 2 anaitwa Nardi, inshallah naye akimpata msogeze mbele huko, babake ni afisa wa jeshi, kwa asogee mbele.
Lakini pia tutumie fursa hii kuiomba jamii kwamba tujifunze yale yote ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzidisha wema, lakini kuhakikisha tunahakikisha kama Waislamu kuonya na kujiepusha na tabia mbaya za manyanyaso katika jamii yetu, mauaji, mateso kwa watoto, kwa kina mama na ubakaji ni vitu ambavyo kwa Muislamu anaombwa awe mstari wa mbele kusimamia hili ili kufanya mji wetu uendelee kuwa ni mji salama na mji wa amani.
Lakini pia alimpoteza Lukumani, amevalia sweta la kijani. Sogea karibu ya member, muda unakwenda, mtoto anazidi kulia. Na wanaoelekea majumbani inshallah tuwe na tahadhari. Sheikh katoka kuzungumza mabodaboda pamoja na baiskeli, tuwe na tahadhari inshallah. Aliyempoteza Kulwa, Lukumani, umekuja na Kulwa, mtoto huyo anasema anaitwa Kulwa. Lakini pia amepotea mtoto wa afisa jeshi anaitwa Nadir, amevalia kanzu nyeupe.
Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wote, leo ni siku ya furaha, tudumishe furaha na tuhakikishe Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu, kwa pamoja tunasherekea. Haya ndio machache katika wito wangu siku ya leo.
Jamani, mliopoteza watoto tusogee karibu, kuna memba muweze kuchukua mtoto wenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, kushukuru sana.